أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa video zangu, naitwa Dr. Abuu Khalid. Popote pale ambapo naamua kutulia na kuweza kuangalia kile ambacho kinakuwezesha kuona video zangu. Kwa mara nyingine tena, leo tunakuja na somo letu ambalo watu wengi sana wanakuwa wananiuliza ninapokuwa nazungumzia suala la uasili inakuwa ni kitu gani. Watu wengi hawajui kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu alivyoumba hii dunia aliamua kumleta mwanadamu, alimtoa wapi na kwa maana ipi mpaka leo mwanadamu yupo, akawa anatakiwa aishi vipi kwa maelekezo ya yule aliyemleta. Ni dhahiri kwamba watu wengi sana wanajua kwamba uumbwaji wa Mwenyezi Mungu kupitia udongo ulisababisha kumtoa binadamu. Na binadamu alivyotoka katika udongo alichukua kila aina ya elementi iliyokuwemo kwenye udongo. Tukianza kwenye phosphorus, calcium, minerals, vitamins zote zilitokana na udongo. Lakini vile vile katika maelekezo ambayo mwanadamu aliyoelekezwa hapa duniani aishi, ameelekezwa aishi kama vile alivyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye bingwa wa kuumba, ndiye fundi wa kuweza kuwatengeneza wanadamu. Leo tunazungumza kwamba mwanadamu ametokana na udongo, hilo halina shaka. Hata imani za dini pia zinalijua hilo. Ukija kwa wenzetu Waislamu wanajua kwamba binadamu amekuja kwa udongo, lakini kupitia huo huo udongo atarudi. Lakini wenzetu waliokuwa si Waislamu wa Kristo, hata wakizikana wanasema umekuja kudongo, utarudi kudongo. Hii ni kuonyesha kwamba mwanadamu hakuna shaka kwamba amekuja kwa udongo. Kuonyesha kwamba binadamu amekuja kwa udongo, ndiyo maana hata vyakula vyake vyote mwanadamu alivyopangiwa kula vinatokana na udongo. Tunapozungumza vyakula vya mwanadamu vinatokana na udongo, ni dhahiri kwamba matunda, majani, mboga mboga na nafaka ambazo mwanadamu ndizo anazokula zinavuta ama zina string elementi zile ambazo zimo katika mwili wa binadamu, phosphorus, calcium, maji, minerals, so many minerals, vitamins ambazo zimo katika mwili wa binadamu zinatakiwa zikuzwe, zinatakiwa zihuishwe. Kwa hivyo mwanadamu hakuumbwa ende akale hewa. Mwanadamu hakuumbwa ende akale vyakula vile vya kisasa. Mwanadamu atakula ndizi, atakula embe, atakula mboga, atakula mboga za asili, atakula matunda ya asili, kama ambavyo tulivyoona baba yetu Hawa kule peponi alikuwa kila nini. Hii kuonyesha kwamba ulaji wa vyakula vya asili ndio unaweza kumtengeneza mwanadamu, kwa sababu minerals, vitamins zilizokuwamo katika vyakula ndizo hizo hizo ambazo zimo katika miili ya wanadamu. Kuweza kuvila vyakula hivi ndipo unavyohuisha mwili wa binadamu. Unapohuisha mwili wa binadamu ndipo kiongozi wa Uislamu akasema kuleni vyakula kama dawa, musili dawa kama vyakula. Hii kuonyesha kwamba tutakapokuwa tunakula vyakula, tunakula vyakula kwa ajili ya kuja kututibu. Lakini kinyume yake, wanadamu wa sasa, wanadamu wa leo wameacha kutumia taswira hii ya kula vyakula kama dawa, kwa sababu katika miili yetu tunakuwa tunapata magonjwa ambayo magonjwa haya tusingeweza kulazwa, ilikuwa tayari magonjwa haya ilikuwa yameshaondolewa katika magonjwa ambayo yanaua kwa haraka, lakini leo yamerudishwa tena magonjwa haya hivi sasa yamewekwa kwamba yanaua kwa taratibu. Pressure, kisukari, gas, vidonda vya tumbo na mengineyo yamekuja baada ya watu kushindwa kufahamu ulaji wa matunda, mboga mboga, nafaka ndiyo chakula ambacho kimefadhilishwa ama chakula ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Utakapokula mboga mboga, utakapokula matunda, hususan matunda haya season, ama kwa lugha nyingine tunasema matunda ya msimu, hutaweza kupata magonjwa ya ajabu. Lakini kinyume chake tunakuta kwamba vyakula kama chips, soda, biriani, baga, ice cream, chocolate, hivi ni vyakula vitamu, lakini fast food ni vyakula vya kisasa vya haraka ambavyo tunaona jinsi gani wanadamu wanavyovivamia, hususan watu wa mahotelini, watu wanaokaa masaa mengi mahotelini bila kula chakula. Ameondoka hotelini, wanaokaa mahostel, wanaokaa makazini, wanaofanya kazi, wanakimbilia sana mahotelini kwa sababu ndivyo vyakula kuna kupikwa sana vyakula vya fast food. Kwa hivyo tunakuta kwamba wengi watu wa leo Wanapata maradhi haya kutokana na mtindo huu kubadilika, kuacha vyakula hivi vya asili na kuweza kushindwa kufahamu kwamba lifestyle is changing for it all. Maisha yetu sisi yamebadilika yote kiujumla. Zamani walikuwa wanatembea kwa miguu, tayari sasa hivi watu wameacha. Watu walikuwa wakitembea wakifanya kazi zao kwa mikono, lakini sasa hivi mashine zinafanya sana. Watu wanashindwa kutathmini motion ambazo tayari mtu anatakiwa zichukue kwa siku moja, achukue motion, hatua ambazo anatakiwa azitembee kwa miguu, angalau apate ngapi hajui. Lakini leo mtu katoka nyumbani amefuata gari yake haizidi hatua 7, anaingia garini. Akitoka hapo, ametoka tena hapo kwenye gari, ameingia ofisini, haizidi hatua 7, amekaa kwenye kiti. Akitoka hapo maybe, akitoka hapo anakwenda moja kwa moja kwenda zake nyumbani kulala na remote na kuweza kubadilisha channel. Kwa mujibu wa vyakula ambavyo tunakula hivi ambavyo tunaviona si vya asili, uzalishaji wa fat, uzalishaji wa cholesterol katika vyakula vyetu, tukishakuwa tunahifadhi katika miili yetu, mishipa membamba inakuwa na collapse na mishipa mipana ndiyo inakuwa inasambaza blood circulation. Hapa ndipo mishipa membamba ikiwa tayari imecollapse, ndipo pressure zinakuja, sukari zinakuja, magesi yanakuja, magonjwa mengi ya kisasa, magonjwa mengi ya tabia yanakuja hapa kutokana na kwamba tumebadilisha mtindo wa maisha, tumesahau ulaji wa vyakula vya asili ambavyo vinatokana na binadamu, tukaja tukavamia vyakula vya kisasa ambavyo vinatokana na mawazo ya binadamu mwenyewe. Vyakula ambavyo vinatokana na Mwenyezi Mungu tumeviacha, lakini vyakula ambavyo vinatokana na mwanadamu ndivyo tulivyovivamia katika dunia leo na kufanya kwamba ndivyo vyakula sahihi. Na hata hii new generation, uzazi, kizazi kinachokuja hivi sasa tunakiona kwamba kinaamini kwamba chakula ni hiki chakula ambacho tunakiona, chips, mafuta, carbohydrate drinks, soda, malta, sipi na kadhalika. Haya yote tusiweze kufikiri kwamba itatokezea siku magonjwa haya ya tabia tutaweza kupata dawa. Hakuna. Magonjwa haya ya tabia lazima tubadilike, tuchange mtindo wetu wa maisha, tuweze kurudi kule ambako tulifahamishwa kunakuwa kuna usalama, kuna kuliwa vyakula vya asili, kuna kuishiwa maisha ya asili. Mpendwa mtazamaji wa Dr. Abuu Khalid TV, popote pale mnaponiangalia, endelea kufuatilia makala zangu tofauti ambazo zitakuja katika mtindo wa episode ambao utaona faida na madhara ya vyakula vya kisasa na vyakula vya asili. Shukrani, naitwa Dr. Abuu Khalid.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.